Mahitaji yako. Shetani asitumie udhaifu wako kukublock, kukuzuia usione rehema. Ni kweli una dhambi, sikatai. Ni kweli una mapungufu, lakini kuna damu ya Yesu Kristo. Usije ukasahau Waebrania inavyosema vizuri kabisa 4:16, ikariri kwenye akili yako, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kiti chenyewe kinaitwa neema. Neema ni upendeleo, haleluya, ni kupewa usichostahili. Kile kiti kinaitwa kiti cha neema, hakijabadilika jina. Kuna siku kitabadilika, kitaitwa kiti cha hukumu, lakini kwa sasa ni cha neema. Ukikaribia, ukiamini neema, unapata rehema. Rehema ni nini? Ni huruma. Anayehurumiwa sio mtu mwenye uwezo, ni mtu asiye na uwezo, na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hajasema wakati wa magonjwa, hajasema ushindi wa dhambi, amesema wakati wa mahitaji. Hajafunga kwenye hitaji moja, ni mengi. Ni kipi ambacho ni mzigo kwako? Ipo neema katika jambo hilo. Ni kipi ambacho kimekupa msongo? Ipo neema. Namba 4, kutoa sifa na ibada ya shukrani katika yote. Jana nimewaambieni kumwabudu Mungu ni kumpa stahili yake. Haijalishi unajisikia au hujisikii, hatuendeshwi na hisia, tunaendeshwa na ukweli. Ukweli ni kwamba yeye ni Mungu wetu. Ukweli ni kwamba yeye ni Baba. Ukweli ni kwamba ametuumba, anastahili kuabudiwa. Haleluya! Hii ni sifa ya kwake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Tunapofika madhabahuni, kwanza tunamtukuza Mungu, tunamwabudu kwa jinsi alivyo, ukuu wake, upendo wake na utakatifu wake. Hatua ya tano ndiyo kuwasiliana naye. Wengi tumekimbilia kwenye kuwasiliana kabla ya utakaso, tumekimbilia kwenye kuwasiliana kabla ya imani, tumekimbilia kwenye kuwasiliana kabla ya kuamini neema yake. Ukishapitia haya yote, wasiliana naye. Na mawasiliano, unaongea, unamsikiliza, unaongea, unamsikiliza. Maombi yako yasiwe ni maombi ya kutuma taarifa tu mahitaji. Wakati mwingine tulia pale ulipo, sikiliza wimbo mtulivu, tulia pale ulipo, msikilize Mungu. Atasema na wewe kwa lugha ya kwako ambayo utaielewa. Ukiamini ya kwamba Mungu aweza kusema na wewe, atasema na wewe. Wakati mwingine utaisikia sauti yake ikikwambia, mwanangu, ninajua shida zako, niko tayari kuzibeba.